Leo hii tuko katika kituo hiki cha Tindwa Kisarawe ambapo tunafanya zoezi la kuteketeza bidhaa za dawa na vifaa tiba ambavyo havifai kwa matumizi ya binadamu. Bidhaa hizi tumezikamata katika kaguzi zetu mbalimbali na operation maalum ambapo tulibaini uwepo wa dawa ambazo zilikuwa na ubora duni, baadhi zikiwa zimeisha muda wa matumizi na zingine zikiwa hazijasajiliwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Sasa bidhaa hizi ziko za aina mbili hapa. Tuna bidhaa za dawa na bidhaa za vifaa tiba, ambapo bidhaa za kwa ujumla wake ni milioni 56 na mchanganuo wa bidhaa za dawa ni milioni 39 na bidhaa za vifaa tiba ni milioni 17. Sasa tunawataka wananchi pamoja na wadau wa bidhaa wanaojihusisha na biashara za dawa na vifaa tiba tuendelee kuzingatia sheria ya dawa na vifaa tiba ili kila mmoja aweze kusaidia jamii yetu kuwa salama. Unapokuwa unauza dawa ambazo zimesajiliwa, unaokoa maisha ya wengi, afya za watumiaji zitakuwa ni salama zaidi, kwani bidhaa ambazo zimesajiliwa tunakuwa tumeshazifanyia mchakato wa kuziangalia ubora wake katika maabara yetu. Pia tunakuwa tumepitia katika ukaguzi wa kiwanda ambacho kinazalisha bidhaa hizi na tunajiridhisha kwamba bidhaa hizi ni salama, ni fanisi na ni bora kwa matumizi. Hivyo tunakuwa tunazipatia usajili ili ziingie katika soko letu. Bidhaa ambazo zinakuwa zina ubora duni pia tumekuwa tukiziondoa katika soko kwa kuzingatia taratibu za Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, na pamoja na bidhaa ambazo zimekuwa zikiisha muda wa matumizi, tunapozikuta katika duka ambalo bado inaendelea kuziuza, tumekuwa tukichukua hatua stahiki ikiwa ni pamoja na kuziondoa na kuwatoza faini. Tumezikamata katika mikoa mitatu ambapo kanda ya mashariki inasimamia mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Tanga pamoja na mkoa wa Pwani. Ni dawa ambazo tumezikamata katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021 2022. Na dawa hizi ambazo mnaziona mbele yenu zinateketezwa leo ni zile ambazo hatua za kisheria zimeshachukuliwa na kukamilika.
Pengine watu ambao hao wahusika waliokamatwa na dawa hizi, zipi hatua ambazo zimechukuliwa mpaka sasa?
Ndio baadhi ya wahusika ambao tumewakamata na hizi dawa tuliwaweza kuwafikisha katika vyombo vya sheria ikiwa ni hatua ya mahakamani, ambapo baada ya maamuzi ya mahakama kutolewa ndipo ambapo kuna hizi bidhaa zimeweza kuletwa hapa. Ila wengine tuliweza kuchukua hatua za kuwatoza faini kulingana na sheria inavyoelekeza. Bidhaa ambazo zinakuwa ni salama ambazo tumezisajili, tunapokuwa tumezikuta katika maeneo huwa kwanza tunawaelekeza kama ni mazingira ambayo wanahitaji kuelekezwa ili ziendelee kuwepo pale, ila kama ni mazingira ambayo sio salama kuendelea kuwepo pale, mfano mnakuta bidhaa ziko katika duka ambalo mtoa huduma hana uelewa wote wa hizi dawa, tumekuwa tukiziondoa na kutoa misaada katika taasisi mbalimbali za serikali. Kwa hiyo sio sehemu ya hizi ambazo zinateketezwa leo hii. Tunapenda kuwasisitiza wafanyabiashara wote na wananchi wote ambao ni wadau wa bidhaa hizi za biashara ya dawa na vifaa tiba waendelee kuzingatia sheria ya dawa na vifaa tiba, kwani hatutasita kuchukua hatua pale ambapo tutaona kuna ukiukwaji au uvunjwaji wa sheria ya inayosimamia ubora na usalama wa dawa na vifaa tiba hapa nchini. Katika hilo tumejaribu kuongeza zile kaguzi ambazo tumekuwa tukifanya, kwa tumeongeza kidogo ile idadi ya hizo kaguzi. Pia katika mipaka tumejaribu kuongeza wakaguzi katika kila mipaka ambao ni rasmi katika nchi hii. Kwa hiyo tuna wakaguzi katika bandari yetu ya Dar es Salaam, katika mipaka ya Namanga, Horohoro, Tunduma, Mtukula, kote huko tumeweka wakaguzi wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ambao jukumu lao kubwa pale ni kuangalia bidhaa za dawa na vifaa tiba zinazoingia zimekidhi vigezo vya ubora na usalama kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Kwani jukumu kubwa la Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba nchini ni kulinda na kusimamia ubora na usalama wa bidhaa hizi ili wananchi waweze kuwa salama. Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Afya. Jukumu lake kubwa ni kuangalia na kusimamia ubora, usalama na ufanisi wa bidhaa za dawa, bidhaa za vifaa tiba, vitendanishi na bidhaa za tumbaku nchini. Mamlaka hii ilianzishwa mwaka 2019 baada ya sheria mpya ya fedha iliyohamisha majukumu ya chakula kutoka iliyokuwa TFDA na yakahamishiwa TBS, na hivyo kilichobakia kikawa kimeundwa TMDA ambayo ni Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba.
Kwa majina anaitwa Masudi Katundu kutokea NEMC makao makuu. Sisi kama Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira tunaahidi kutoa ushirikiano kwa TMDA kuhakikisha kwamba pale ambapo zitakapopatikana dawa hizi zinateketezwa kwa kufuata sheria na taratibu za usimamizi wa mazingira. Zoezi letu leo limeenda salama na tunaahidi kutoa ushirikiano kwa wenzetu wa TMDA pale ambapo zitakapopatikana tena dawa kama hizi tutashirikiana kwa ajili ya kuziteketeza kwa kuhakikisha tunafuata sheria na taratibu za usimamizi wa mazingira.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.